Mara kwa mara huwa nikiusikiliza wimbo wa Nitarejea, huwa nakubali na kusema kwamba wimbo huu ni bora na utabaki kuwa bora kwa wakati wote, kwa sababu hauchuji, haupauki na wala haupitwi na wakati. Ni wimbo wenye ujumbe mzuri na uliojaa hisia, hasa kwa wale wapendanao. Lakini pia mtayarishaji wa wimbo huo aliweza kunogesha zaidi kwa vionjo mbalimbali, huku ukinogeshwa na waimbaji wawili, yani namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Hawa. Waliweza kufanya wimbo huu hapa uweze kuwa zaidi ya wimbo bora kiukweli. Nina imani ninaposema haya nawe mwenyewe unaitikia naam. Na mmoja kati ya wasanii walioshiriki katika wimbo huo ni Diamond Platnumz ambaye nimemtaja hapo mwanzo, lakini pia na Hawa. Diamond sasa hivi ni msanii mkubwa anayekubalika Afrika Mashariki, Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Lakini kwa upande wa Hawa, japokuwa alikuwa ni msanii chipukizi kipindi hicho, ila aliweza kuimba wimbo huo hapo kwa ustadi mkubwa na ukaweza kunogeshwa sana akishirikiana na Diamond Platnumz. Ila kwa bahati mbaya ama nzuri, mambo yake hayakwenda kama ilivyokuwa inatarajiwa. Ni kutokana na kupitia mitihani mingi ya kimaisha na kuweza kukwama, kuweza kusogea katika hatua ile ambayo watu wengi walikuwa wanahisi pengine wimbo huu hapo naye ungekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zingeweza kumpanua zaidi akafika mbali, kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz kukubalika hadi akawa na mahusiano na Wema Sepetu. Ni kutokana na wimbo huo wa Nitarejea ambao uliweza kuwashika wadada wengi, lakini pia na watu wote, hasa wakina mama. Mwanadada Hawa aliweza kuolewa na mumewe ambaye aliweza kumkataza kujihusisha na masuala ya kimziki, na baadaye akaamua tu kuheshimu ndoa na kulinda familia yake. Alikubali kuachana na mziki na kufanya tu harakati za kuweza kuilea familia. Hawa aliweza kupata mimba na kujifungua, lakini mmewe aliweza kuondoka akidai kwenda kutafuta maisha na hakuweza kurejea kabisa. Kuanzia hapo, maskini maisha ya Hawa hayakuweza kuwa sawa tena. Kutokana na kutelekezwa na mwanae, akabaki peke yake na akaanza kuhangaika ili aweze kuendesha maisha yake, alipe nyumba, alipe umeme, maji, chakula, pamoja na kumlea mwanae, kumnunulia mavazi, lakini pia na yeye mwenyewe kuweza kukidhi mahitaji yake. Akiwa katika msongo mkubwa wa mawazo, alijikuta ameingia kwenye hatari kuweza kupotea kimwelekeo alipoweza kujiingiza kwenye vitendo vya ulevi wa kupindukia wa pombe kali, yani gongo, na akaweza kudhoofika kimwili, kupoteza uelekeo kabisa. Lakini baadaye wasamaria wema kushirikiana na media mbalimbali hasa Shilawadu waliweza kumfata na kuweza kumsaidia na akaacha pombe kabisa. Ila kwa sasa imegundulika kwamba tayari ameathirika na ugonjwa wa ini kutokana na pombe kali alikuwa akitumia, hivyo anahitajika kuweza kufanyiwa matibabu, yani liver transplant, ambayo hana uwezo wa kwenda kupata matibabu hayo nje ya nchi, kwa sababu Muhimbili wamsaidia tu kunyonya maji yaliyojaa tumboni mwake hadi atakapopata msaada wa kuweza kufanyiwa upasuaji mkubwa ambao utamsaidia kuweza kuondokana na tatizo hili. Binadamu tumekuwa tukipitia mambo mengi sana, na kwa Hawa katika umri mdogo amepitia mambo mengi na mazito sana. Hata hivyo amejikuta akipambana peke yake. Mwaka jana alipoachana na pombe, alimwomba Diamond aweze kumsaidia aweze kurudi kwenye sanaa, lakini hakumsaidia. Anasema hata simu zake hapokei. Alijaribu kutoa wimbo mmoja lakini haukuwika sana. Diamond aliojiwa na media na kuweza kujibu vizuri swala hili hapo. Alikwepa kwepa na mwisho akaishia hapo. Kwa sasa yupo kitandani akiugulia maumivu makali ya ini. Kiukweli Watanzania tumsaidie kwa maombi, lakini pia watu ambao mko karibu na Diamond mwambieni kuwa kama alishindwa kumsaidia kurudi kwenye sanaa, basi angalau aweze kumsaidia kupata matibabu. Bado anamsubiri arejee kama alivyoahidi kwenye wimbo wake. Hawa ni mmoja kati ya masingle ladies walio wengi na wanaoteseka kwa sababu ya kutelekezwa na waume zao. Je, kutokana na hili, ukikutana na Diamond sasa hivi utaweza kumshauri nini? Na kuachia nafasi, ingia kwenye comment section, dondosha tu comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe Dibash TV ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata info na update zote zinazotoka sehemu yote ile. Langu jina ni Dibash. Nifuate Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Napatikana kama Hussein Dibash, HUSSAIN DBASH. Utanipata pale bila hata kikwazo.
Tukutane next time.